Aliyeingia punde ni Ally Bakari. Hapo mwanzo tulikuwa tunamtambua kama Ali Mufti, lakini mimi kwa sababu namjua sana, huyu ni Ali wa Mbuzini. Karibu sana.
Mbuzini Unguja.
Mbuzini Unguja, Bububu kwa mbele. Ali, karibu sana, utupitishe kwenye mitandao ya kijamii tujue kuna nini. Mbona kama umeduaa?
Wewe mtu wa Zanzibar una mambo mengi sana. Neno lile ambalo mlitamka hapa Qudabash kalistuka kidogo. Lilikuwa neno gaya gaya.
Gaya gaya.
Gaya gaya hili adhimu.
Lilikuwa ni
Ameungana nasi kwenye gaya gaya hili adhimu kabisa, atujuze huko mkondoni kunani.
Gaya gaya hili.
Mkondoni ni mtandaoni.
Mtandaoni. Wewe bwana wewe.
Kwa hiyo baada ya kusema leo nakwenda mtandaoni, unaweza ukasema twenzetu mkondoni tujue kuna nini kilichojiri.
Naam, asante sana Hassan Ahmed na Prody Mpambo na Qudabash hapa Abdul Kadir Qudabash, si ndio?
Ndio.
Naam, kama alivyosema Hassan Ahmed, sasa tunaingia mkondoni kwa maana ya mitandaoni kuangalia yale ambayo yamejiri huko ama yamechukua nafasi kwa kiasi kikubwa kuanzia jana usiku mpaka leo asubuhi. Na tunaanza moja kwa moja katika ukurasa huu wa Azam TV Sports, na hapo tutamuona kocha wa Al Hilal, huyo ni Ibenge, baada ya mchezo wa jana wa kirafiki dhidi ya Namungo FC ambao mchezo huo ulimalizika kwa matokeo ya 1-1. Akaenda kukaa katika moja ya kamera zetu Azam TV ambazo tunazitumia uwanjani kurushia matangazo ya mpira. Akaenda kukaa hapo, hiyo inaitwa Obita, akaenda akakaa hapo na alikuwa anajaribu, kwa sababu hicho kiti alichokalia huwa kinazunguka kikawaida, kumrahisishia yule kamera operator kuweza kuchukua matukio kwa uzuri kabisa, na yeye akawa anajaribu. Na kwa wale waliomsikia zaidi wakasema kwamba alikuwa anajisikia raha kukaa hapo, na akisema ya kwamba kazi hiyo ni rahisi sana kuliko kukalia kiti cha ukocha, kwa sababu kiti cha ukocha ni cha moto sana.
Nilikuwepo katika hilo tukio na bahati nzuri nilimpiga picha, lakini katika engo ya pili.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Picha kwanza alipiga Jafar Idi Maganga, ndio hiyo ambayo inaonekana.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Naam, naam, so dakta.
Na katika mazungumzo nilikuwa najibizana naye na namuuliza, alikuwa anamwambia Ngasa kwamba hii ni kazi rahisi kuliko ukocha.
Okay. Okay.
Ukocha ni kazi ngumu, na alikuwa akilalamika mahojiano ambayo baadhi ya waandishi walikuwa wakimhoji ya dakika takriban 12.
Ndio.
Na mimi na Gift tulikuwa tunamwambia kuhusiana na ujaji wake katika kipindi chetu cha Viwanjani.
Sawa, sawa, sawa.
Akasema nitafuteni translator, mtu anayezungumza Kifaransa. Na uzuri Mtozi ni shahidi.
Ndio, ndio, ndio.
Amesifia sana Azam TV.
Okay, sawa, sawa.
Amezungumzia kuhusiana na Azam ilivyokuwa imejikita sana katika kuonesha michezo, lakini hata sehemu ambapo yeye amepita Morocco alikuwa akisikia Azam alipokuwa Nadi Riyadh Berkane, lakini ameenda Al Hilali, Azam TV inatamkwa sana.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. So dakta.
Kongo ndio usimalize, kwa
Ndio sasa
Kabisa.
sababu
kabisa.
Mpaka vingamuzi vyetu viko pale Kongo.
mpaka vingamuzi vipo katika nchi ya Kongo.
Bila shaka Qudabash, kwa mwili wako ukiwa kocha, baada ya wiki mbili utapungua.
Ni kocha, useme akiwa kocha, ni
Vibaya mno. Mimi ni kocha
Sasa kikalia kiti sasa cha kufundisha sasa.
kocha.
na nikifundisha sitakuruhusu uje katika timu yangu.
Kitaaluma sasa ni kocha. Naam, baada ya kumalizana na hayo ambayo yapo katika ukurasa wa Azam TV Sports, tubakia hapo hapo. Jana ilikuwa ni siku kama maalumu hivi kuhusiana na Simba, walitangaza CEO mpya, lakini kulikuwa kuna mdahalo humu ndani kuhusiana na wale wagombea ambao wataenda kupigiwa kura siku ya Jumapili.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa kuna tukio kubwa kabisa. Hili liliongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, huyu ni Ahmed Ali. Nini walifanya jana? Walileta zawadi, na ni zawadi ya jezi hiyo. Unaweza ukaona hapa katika picha na Ahmed akiwa huku wa kwanza mwenye suti, anayefuata hapo ni Tina Koroso, huyo ni mkuu wa idara ya michezo hapa Azam Media. Anayefuata hapa ni Frank Sanga, huyo ni mkuu wa UTV, na mwisho huku ni Jane Shirima, yeye ni mkuu wa idara ile News and Current Affairs. Walituletea jezi hiyo ambayo ikiwa imesainiwa na wachezaji wote wa Simba Sports Club ambao wapo katika kikosi cha msimu huu, lakini pia wakiwa wameandika Azam Media alafu wakaipa namba 10.
10.
Kumbuka Azam Media, Hassan malizia hapa. Azam Media.
Tumetimiza miaka 10 daima damdam.
Yes, ni kweli.
Na wao wametupa jezi ambayo imeandikwa nje ama nyuma ya mgongo miaka nambari 10.
Yes.
Kwa hiyo wameleta jezi ambayo inaakisi kile ambacho tuko nacho.
Namba 10. So dakta. Na ili mliliimba sana kwenye mapinduzi kule.
Ndio. Kabisa kabisa.
Waliyapokea watu wa Zanzibar bwana.
Na namba 10 anacheza nani vile Simba?
Sako
Sako, Pape Osman Sako.
anavaa
Anacheza anavaa.
Anavaa.
Sako.
Anayecheza
Umetuvuruga.
ni mwavuruga kidogo.
Umetuvuruga, umetuleta nini ile? Ile zulia inaitwaje?
Gaya gaya.
Gaya gaya.
Gaga. Umetupeleka kwenye gaga.
Kalivuruga timbulishi gaya gaya.
Kalivuruga, kaliinua, katuweka chini kwenye gaga. Safi sana. Naam.
Ndio Ali.
Tutoke hapo tuhamie katika ukurasa wa Azam FC. Hawa leo hii Watashuka dimbani kucheza dhidi ya Dodoma Jiji hapo katika dimba la Azam Complex, na jana walikuwa wanamalizia mazoezi yao ya mwisho mwisho ama kupasha misuli kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hao Dodoma Jiji katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup.
Ndio.
Mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku na mchezo huu utakuwa live Azam Sports 1 HD. Hayo yalikuwa mazoezi ya mwisho. Huyo huko unaweza kumuona Prince Dube, lakini hapo unaweza kumuona Kenneth Muguna huyo bila shaka
Kenneth Mugambi Muguna.
Mugambi Muguna.
akiutuliza mpira pale tulikuwa tunaita gambani ama kwenye deep freezer ama sehemu nyingine ni nini? Kuna nyingine tena mtu wa Zanzibar kwenye kidari eh?
Kwenye kidali au kwenye pakacha. Huyo ni mlumbi mwenye ulumbi.
So dakta umemaliza. Na mtutoke hapo Azam FC tuhamie katika ukurasa wa Singida Big Stars, wanatokea mkoani Singida kule.
Ndio.
Yes, huyo hapo ni Meddie Kagere mwamba huyo wa ufungaji. Jana na wenyewe walikuwa wakimalizia mazoezi yao ya mwisho mwisho kabla ya kesho Jumamosi kuikabili Ruvu Shooting katika mchezo ule ule wa Azam Sports Federation Cup ambao unaanza leo. Tumesema mbio zake zinaanza leo hii, kesho na kesho kutwa. Kesho Simba Sports Club yenyewe pia itaikaribisha Coastal United katika dimba la Benjamin Mkapa. Hayo ni mazoezi ya mwisho mwisho.
Coastal Union.
Coastal Union eh? Kumradhi. Coastal Union.
Manchester United.
Manchester United, Coastal Union.
Coastal Union.
Asante sana Qudabash. Upo makini kumbe.
Ni mtu mzito Qudabash.
Nilifanya hivi kujua unanisikiliza Qudabash. Naam, tunatoka hapo tuhame kidogo tu kwe pipa na tuende katika nchi ya Saudi Arabia kule ambako inafahamika ya kwamba Cristiano Ronaldo yupo huko, na huu ulikuwa ni mchezo wake tuseme wa tatu, lakini ni mchezo wa pili wa ndani, lakini wa kwanza ulikuwa ule dhidi ya PSG kama unakumbuka.
Ndio.
Ilikuwa katika ile kombe maalum lile, lakini huu ulikuwa wa tatu. Na ilikuwa ni mashindano gani? Ilikuwa ni Saudi Super Cup semifinal, ilikuwa ni nusu finali ya kombe la Saudia. Bwana, ukiona mtu mzima mikono ameweka juu ya kichwa, unajua kuna jambo alipo sawa.
Ndio.
Jana bwana walikula mkongoto wa takribani 3-1 kutoka kwa Al Ittihad.
Kabisa kabisa. Da.
Ronaldo akiwa amevaa kitambaa cha ukapteni pale, na ni mechi ya pili mfululizo kwake Ronaldo akiwa anatoka uwanjani bila goli. Inaonekana kama vile ni Oh yeah.
Shabiki mkubwa sana wa Qudabash huyo.
Mimi ni shabiki mtiifu wa Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Ndio. Ndio.
Yaani hilo siwezi kulificha.
So dakta.
Jana uliumia sana baada ya kufungwa.
Nitaficha vitu vingi sana. Siwezi kuficha mapenzi yangu kwa Manchester United. Siwezi kuficha mapenzi yangu kwa Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Basi.
Ila nyumbani unaficha. Ya nyumbani unaficha.
Mengine nitaficha.
Mapenzi yako kwa
Manchester United na Cristiano, yani Cristiano Ronaldo.
Na Cristiano Ronaldo.
Na wakati tumeanza hapa nilikwambia kule nyumbani yuko mtoto anaitwa Leana. Najua pia huko huwezi kuficha mapenzi yako.
Naam.
Kule kwingine sina hakika.
Unanipigisha shoti.
Naam, Hassan Ahmed Mlumbi wa maneno, tumalizie na hili tuliani mkondoni.
Ndio. Ndio. Mkondoni.
Gagaya katika
Mkondoni.
Uwe makini hapo kwenye kutamka.
gaya.
Naelewa.
Ili gaya gaya.
Gaya. Tunamalizia na wapi? Tunakwenda katika ukurasa wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambayo ndani yake michezo ndio inaingia humo humo.
Ndio.
Leo unajua ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza, lakini pia leo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu aliwezesha kumleta kiumbe huyo unayemwona katika picha.
Ndio.
Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kabisa kuwa rais wa nchi hii ya Tanzania, lakini pia ni mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais ama kushika nafasi ama wadhifa wa umakamu wa rais.
Ndio.
Leo ndio siku ambayo alizaliwa miaka kadhaa iliyopita, wanasema 63. Ni miaka 63 iliyopita rais alizaliwa siku kama ya leo ya tarehe 27 Januari.
63 iliyopita.
60. Mwaka 1960.
Mama itakuwa
Ni mwanamke pekee ambaye ameshika kiti cha umakamu wa rais na kuwa rais wa jamhuri.
makamu wa rais, yani ameweka rekodi mbili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Umakamu wa rais ndo amekuwa wa kwanza, lakini wa pili ni wa kwanza pia kushika nafasi ya urais.
Ndio. Na rekodi nyingine ambayo ameweka, mimi na wewe tunashuhudia kwamba ni birthday yake, ni rekodi nyingine.
Naam, ndio. Hivi tunaweza kumwimbia mtaalamu wa kuimba hapa ni nani? Prodi.
Qudabash ndo Prody? Prody amekaa kimya muda mrefu.
Allah.
Na huyu alikwenda ughaibuni kwa sababu ya kuimba.
Tumwimbie kwa sekunde kadhaa kidogo angalau tuongoze.
Twende bwana Prody, eh?
Tuongoze.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama.
Happy birthday dear mama.
Happy birthday
Happy birthday
Birthday to you.
to you.
Samia Suluhu. Yeah.
Suluhu Hassan huyo siku kama ya leo alikuja ulimwenguni. Wakati huo hatukuwa hatujui, watu walikuwa wajui waliokuwepo enzi hizo kwamba huyo atakuja kushika wadhifa mkubwa kabisa wa kuliongoza taifa hili la Tanzania, nchi iliyobarikiwa rutuba na amani, kutoka Zanzibar.
Na huyu ni Mzanzibari, lakini wewe sio Mbuzini kama wewe.
Hivyo sio Mbuzini? Ah bwana, tafadhali bwana.
Hapana, wewe sio wa Mbuzini.
Mama anatoka kule mwisho kabisa mwa Zanzibar, panaitwa
Bwana anatokea Mbuzini bwana.
Makunduchi.
ni Makunduchi eh?
Mwisho wa Zanzibar upande wa kusini au kaskazini?
Kusini. Sio mtaalamu sana wa Zanzibar.
Atatupigisha sisi. Bwana ameamua kutuletea nini inaitwa?
Maana ni Makunduchi na ni Nungwi.
Katika Royal Tour alielezea, alionyesha ile
Alionyesha sasa.
Jambiani
sehemu, nafikiri nimesahau tu, lakini
Jambiani eh?
au
alikuwa
Jambiani.
Jozani
anapaonesha na alionyesha mpaka shule aliyosoma na alifika kuwa influence wale wanafunzi wa kike kuambia mimi nilikaa dawati hili na sasa hivi niko ni kiongozi wa juu, kwa hiyo nyinyi pia muweze ku
aliyosoma. Ndio. La, inawezekana.
Kwa kumalizia, umetaja Royal Tour hapo. Mama alifika mpaka katika eneo linaloitwa Ngorongoro Crater, eneo ambalo ni la kipekee sana tunalo hapa nchini Tanzania, eneo ambalo anasema ilikuwa ni kilele cha mlima, lakini baadaye ikabadilika kuwa ni shimo refu kabisa. Ndani yake kuna ziwa, kuna bwawa linaitwa Long Tok Tok, bwawa ambalo limejaliwa boko wengi sana. Mimi Ally Bakari nilifika pia
Ndio.
Mfika
Na ukapiga picha.
na nikapiga picha.
picha
Sasa wewe sio Ally Bakari tu, wewe ni Ally Bakari wa Mbuzini.
Alafu malizia Mufti sasa.
Mufti.
Hivyo ndivyo tunavyomaliza kutoka mkondoni, ama unaweza kusema mitandaoni, hayo ambayo yamejiri leo.
Mtandaoni.
Nirudishe kijiti kwa Hassan Ahmed Mwamba
Ndio.
katika gaya gaya letu.
huyo katika gaya leo.
Azam TV, burudani kwa wote.